Na ukileta mazoea ndo unaposababisha ajali za barabarani.
Ajali.
Lakini pia ukisema mbona Hepi kapita, mbona Kija kapita, kwa nini mimi nisipite, napo pia unaleta shida barabarani, kwa sababu inawezekana Hepi akapita akafanikiwa kupita salama, lakini wewe ukafanya bahati mbaya ukawa umepata ajali, ukamsingizia Kija wakati na wewe una utashi wako na una akili zako mwenyewe.
Mm. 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 Kabisa.
Kwa hiyo tuwatake tu wananchi kwamba ni heri ukatumia muda mrefu ukafika salama kuliko ukataka kuwahi alafu ukawa umekatisha ndoto zako pale katikati, kwa sababu hata kama unasema nawahi kikao, sijui nawahi kufanya shopping labda ya vitu vya mzigo wa duka.
Mm. Mm.
Sasa ajali imetokea kama ilivyotokea ile ya Same, imetokea kama ilivyotokea ya Mwanza, ukafa pale au ukakatika mkono.
Mm. Ndio.
Je, umetimiza ndoto zako?
Kabisa. Mm.
Utakuwa umewahi kile kikao? Kwa nini usipange mapema hii safari? Kwa sababu tuna uwezo kabisa wa kupanga mapema kwamba Jumatano nitakwenda kuchukua mzigo Kariakoo.
Ndio.
Ujitahidi uondoke mapema Jumatatu au Jumanne, uende vizuri ukachukue mzigo wako ufunge na urudi vizuri taratibu, kwa sababu haraka haraka jamani, hata wahenga wetu walisema haina baraka.
Mm. Mm, haina baraka. Mm, kabisa.
Kwa hivyo tusichukulie mambo poa na tukaanza kusingizia barabara mbovu, askari sijui amefanyaje, sijui yani, unajua hakuna tatizo linalokosa sababu, lakini mtu unakuta wewe mwenyewe ndio chanzo kikubwa cha hilo tatizo, lakini kwa kujikwepa zile liability unarushia lawama kwa watu wengine, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba barabara zisitengenezwe.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Hicho ni kiwango kingine cha maendeleo.
Mm.
Tunahitaji barabara zitengenezwe ili tuweze pia kuweza kuingia katika sehemu mbalimbali na kuendelea kupanuka kibiashara na maendeleo yapatikane.
Ndio kabisa. Mm. Mm.
Lakini sasa wewe hautaki barabara itengenezwe, unataka itengenezwe wakati gani?
Mm.
Wakati wewe mwenyewe unajua kwamba yani ni lazima tuendelee.
Kabisa.
Kwa hivyo ni vizuri kusoma mazingira, usije ukasema kwamba hii barabara napita kila siku Januari hadi Disemba ukajua itakuwa salama. Hapana. Unaweza siku nyingine ukaja ukakuta jiwe limedondoka kutoka mlimani limefunga barabara, lakini wewe uko na spidi ukajua ile barabara pale ni tambarare, hama jiwe hili hapa, unafanyaje?
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na ukiangalia kulia hakuna pa kuchepuka, lakini kushoto pia hali kadhalika hakuna pa kuchepuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watake tu wananchi kwamba hebu tukae sasa na kujitafakari. Kwa nini tunatafuta pesa? Tunatafuta pesa ili iweje? Hakuna mtu anayetafuta pesa ili afe. Hakuna mtu anayetafuta pesa ili akatike mkono. Hakuna mtu anayetafuta pesa ili afanye.
Mm. Ndio.
Ni tunatafuta pesa ili tupate maendeleo. Na maendeleo unayapataje kama utakuwa umepata ulemavu wa kudumu?
Mm.
Unayapataje kama utakuwa umepoteza maisha? Ni kwamba tu unaongezea nani ugumu wa maisha ya serikali, kwa sababu itabidi kusaidia wewe kukupa kifaa cha ziada cha kukusapoti uweze kutembea kwenda hapa na pale. Pesa hiyo ambayo ingeweza kutusaidia kuongeza madarasa mawili matatu kwa ajili ya watoto wetu ambao wako wengi na hawana madarasa, wengine labda wanakaa chini ya miti. Lakini pesa hiyo pia ingeweza kutusaidia tutengeneze basi hii barabara iwe nzuri, au tutengeneze mahospitali ili na watu wa vijijini sasa waache kusafiri masafa marefu, wawe na huduma karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hebu kila mtu achukue wajibu wake, atimize wajibu wake, atimize wajibu wake ili ikifikia wakati wa kutaka haki uitake haki kihalali, kwa sababu umetimiza wajibu wako.
Mm. Kabisa. Mm.
Tuache mambo ya lawama, tuache kulaumiana. Wakati unalaumu wewe umefanya nini? Yaani wewe umeifanya nini mpaka unalaumu serikali? Wewe umeifanyia nini serikali ili wewe ulaumu serikali?
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo niwatake tu wananchi kwamba sasa ifikie wakati tumeshaona kama tayari tunapata alati ya hatari, watu wanapoteza maisha kila siku. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sasa, tuangalie tumekosea wapi, tujifunze. Usitake kumuona Kija akasema pale barabarani ndio upunguze mwendo, kuashiriana kwamba mbele kuna askari, upunguze mwendo mpaka uone.
Mm. Wengine mpaka waone. Mm.
Hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa nini usitembee tu kwa kufuata sheria za barabarani? Usitembee tu kwa kuwa na tahadhari kubwa.
Kabisa. Mm.
Ukifika kwenye sehemu labda la kivuko cha watembea kwa mguu, simama mtembea kwa mguu avuke. Lakini ukifika sehemu hii barabara ni kwa ajili ya watembea kwa mguu, waachie watembea kwa mguu watembee. Lakini sasa hivi utaona magari yako kwa watembea kwa miguu, pikipiki ziko kwa watembea kwa miguu, barabarani magari yako.
Mm.
Sasa hawa watembea kwa miguu waende wapi? Wapite wapi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tusiwe wa binafsi.
Sawa.
Tusiwe binafsi, tutimize wajibu.
Bodaboda wamekuwa ni kero.
Mm.
Kero kwa maana kwamba wao kila kitu wanajifanya wao ndio kipaumbele walipewa labda na serikali, kumbe sio kweli. Wao tu kwa utashi wao Na mambo yao. Mwingine kweli wengi bodaboda wa kwanza hawana leseni. Na ndio maana kwa muda huu tuko kwenye operesheni tuseme kwa Tanzania nzima.
Ndio.
Bodaboda sasa hivi sisi tunakamata sana. Nadhani unakutana na foleni saizi nyingi, lakini tunajaribu kuwadhibiti, hawavai helmet au abiria anaweza kumpakia abiria havai helmet. Sisi tunataka kuambia bodaboda sasa hivi tuko katika operation tena kubwa Tanzania nzima, tutawakamata kwa wale ambao hawatakuwa na leseni, wanaowapakia mshikaki tunaita, yani pengine kuzidisha abiria watu watatu, lakini kwa lugha nyingine kwa hapa Tanzania tunasema mshikaki.
Ndio. Watu watatu unakuta Mshikaki.
Waache kupakia mshikaki, wahakikishe wanapotoka tu nyumbani, anapopakia abiria wake hakikishe awe amevaa kofia ngumu kwa ajili ya usalama wake, awe na leseni yake, na operation itaendelea kwa wale wote ambao atatenda makosa ya usalama barabarani.
Ndio.
Lakini pia na wao wajue kwamba wako katika jamii ya kufata sheria kama vyombo vingine vya gari, boda na guta, lazima wafate sheria ambayo ilowekwa. Unapokutana na taa, basi wasimame wasubiri kwamba sasa ni zamu yangu kupita, apite, na kama sio zamu yangu asimame Na kwenye zebra vile vile bodaboda wana tabia, yani wao wanaweza wakapita bila kujali kwamba hapa gari imesimama, anatakiwa pengine abiria au mpita njia anatakiwa kuvuka, lakini yeye anapita, unashangaa anakosa kosa, pengine anagonga mtu hapo hapo kwenye zebra.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sisi tumeweka mikakati mikubwa kwa jeshi la polisi ya usalama barabarani. Tuko kwenye zebra tunasimama, tutasimama kwenye taa. Kwa yoyote atavunja sheria tutamchukulia hatua ya kisheria.